Tumshukuru Mungu na mshukuru Mungu kwa siku ya leo, ametufungulia, ametujalia. Wengi wetu wametamani waone siku kama hii, lakini hawajafaulu. Kama wewe amekupa hiyo nafasi ya kuja kanisani, mshukuru huyu Mungu. Muombe huyu Mungu kama amekupea hii siku ya leo. Haya, watoto wangu hapa wa Sunday school wako na wimbo na wana memory verse. Tunawakaribisha.
I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier is mine. By surrender, I'm gonna sing and sing and then I do love this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier is my by surrender, I'm gonna sing and sing and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier is my by surrender, I'm gonna sing and sing and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier. By sorry, I'm gonna sing and sing and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier is my by surrender, I'm gonna sing and sing and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand because soldier is my hand. By surrender, I'm gonna sing and sing and then like this, like this, like this, like this, like this. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Proverbs 16 verse 3, it says, commit to the Lord whatever you are do, and the plan shall succeed. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 6. It says, surely goodness and mercy shall follow me the days of my life.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, my son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book Genesis 1:1. In the beginning, God created heaven and earth. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 1. It says, my son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do.
Amechemsha.
Praise the Lord.
Chapter 3 verse 1.
I have the book of Genesis 1:1. It says, in the beginning, God created heaven and earth. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Titus verse 1 verse 2. It says, God cannot lie. Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse in the book of John 11:35. It says, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Exodus 14:14. It says, the Lord is fight for you. Only need to be still.
Oh yeah. Be still and know that I am God.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John chapter 1 verse 1. He said, Jesus said,
Nanyi mtanyamaza. Be still and know that I am God. Mwenda wapi nyinyi?
Hai wewe, ni nini mbaya?
Angalieni kule.
Pita Msango. Ni Pita Msango ameona.
Huyu si Peter Msango. Huyu ni
Haleluya. 1 2, tusonge nyuma, tusonge nyuma, tusonge nyuma. Tusonge nyuma, tusonge nyuma. Haya, twende. Wasichana wote. Thank you. Thank you. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta watoto wote mikononi mwako ili Baba ukawaongoze. Na nena baraka zako za mbinguni kwa watoto Mungu Baba. Ndakutukuza kwa yale yote ambayo umetenda kuanzia Wednesday mpaka Mungu Jehova jana. Uliletea watoto Mungu Yesu, tukasikia maandiko lako Baba, wakafurahia maandiko lako takatifu. Tumesema ni asante, nanda kuongoza watoto wote, ukabariki ika maisha yao Mungu Baba. Wakati Baba umefunga, tumeombea baraka zako za mbinguni zikakae nao watoto hata milele. Kwa jina la Yesu takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Sijasema rudi. Haya, twende tena.
Nyie mnawakumbusha Sara, nyie mnawakumbusha.
Asanteni watoto wa mama wote, karibuni.
Siguse meza, utaangusha hizo.
Utaandika majina ya mama huko wazazi wote wangapi? Wewe wangapi?
Wamama karibuni sote. Yu mwamba Bwana Yesu, yu mwamba, haleluya, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba, yeye aliye yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba, haleluya, yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba, haleluya, yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu na mwamba. Ni mwalimu, Yesu ni mwalimu, haleluya, ni mwalimu, Yesu ni mwalimu, ni mwalimu, Yesu ni mwalimu, yeye aliye juu ni mwalimu.
Bonus.
Tukutendereza Yesu, Yesu Bwana weniga, Yesu
Bwana Yesu
Lazaro kaburini,
machozi yakamtoka,
wateule
hawajua. Bwana
Bwana usiniachilie peke yangu duniani,
naomba
nikitamani uzimani kuingia. Yesu msalaba wangu ni mzito kwenye shida, nirudishie amani, niungoje uzima.
Bwana usiniachilie
peke yangu duniani,
naomba
nikitamani uzimani kuingia. Wakati wa parapanda usingizi siutaki, bali unipe kukesha, niungoje uzima.
Bwana wangu, Bwana usiniachilie peke yangu,
duniani,
naomba
nikitamani uzimani kuingia. Giza kubwa duniani, hata na vikwazo pia, bali kwenye damu yako kuna uzima milele.
Bwana wangu, Bwana usiniachilie peke yangu,
Peke yangu duniani,
naomba
nikitamani uzimani kuingia.
Moyo wangu tulia,
Bwana wako anakuja, usiogope dharau, hautaaibika kamwe.
Bwana wangu, Bwana usiniachilie peke yangu,
Yangu duniani,
naomba
nikitamani uzimani kuingia.
Sijafungia mtu, pengine kuna mtu ana wimbo kivyake, kiendelea. Haya, kama hakuna tutapata matangazo yetu ya leo.
Wanarika.
Oh, wanarika. Asante. Wanarika, karibuni.
The final say. Jehovah, the final say. Jehovah, the final say. Jehovah turns my life around.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati.
Sisi kama wanalika tulikuwa tumepotea, lakini tumeamuka na tumeamuka na moto wa kumwabudu Bwana na kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mwambie asongee ili atokelezee kwa kamera na aone. Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Grace, niko hapa mbele yenu kuimba wimbo, na hiyo nyimbo nitasaidiwa na dadangu Makekia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nitaimba kwa niaba ya Bwana. Ningelikuwa na mali ya kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana, sifai, Sifai mbele za Bwana kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Ningelikuwa na uwezo wa kuwalisha wanyama, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana, sifai, sifai, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Ningelikuwa na mali ya kuwalisha maskini, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana, sifai, sifai, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa.
Takaribisha matangazo tukizidi kuwapongeza wanayuthi wetu kwa kuimba vizuri sana na pia walioimba mwisho hapa. Kwanza kabisa ningependa kukaribisha yule mtu amekuja kujiunga nasi kanisani siku mara ya kwanza, ama kama umesafiri na una ushuhuda na hata salamu, tafadhali simama ili tukukaribishe. Yes, yes. Karibu mbele. Tunapenda wageni na hata kuna mwingine pale. Karibu ni mbele. Nitawapa microphone kwa ajili ya kusema moja mbili na pia kusema kama tutakuwa wiki ijayo. Karibuni mbele tafadhali. Kama wiki ijayo tutakuwa pamoja, pia utuambie na majina yako ikiwa kuna mtu ananakili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Wilson Mliwa. Mimi nimetoka Taita, sasa hivi niko Mombasa, na hii ndio kanisa yangu. Tutakuwa pamoja.
Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucy Njeri, nimekaribishwa na mtumishi hapa kwa Punda, nikasema nitii nije niwasalimie, niwaone, nione kama mko na upendo wa kupenda kuwakaribisha wageni, na kama nitawezeshwa nitakuwa nakuja.
Mkono, karibu sana, karibu sana ACK kwa Punda.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tena mimi naitwa Francisca. Mimi ni mkaaji wa hapa. Nikalikaribishwa na watumishi wa Mungu. Kuna ushirika ulikuwa kwa nyanya yetu na nikawa niko pale, na ni mara nyingi wakinikaribisha, lakini nilikuwa bado moyo ni mzito. Lakini siku ya jana nimesikia moyo wangu umefunguka, na kuanzia leo tutakuwa pamoja. Barikiwe.
Karibu sana. Unasema naitwa nani? Francisca, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jamani, mbona muongea na sauti ya chini? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gertrude, huyu mwanangu anaitwa Baraka. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu mimi nimekuwa nikikaribishwa kanisani, lakini nimekuwa mvivu wa kwenda kanisani, lakini leo naona Mungu kweli ametenda. Nimeacha uvivu na nimekuja kanisani. Aya, tutakuwa pamoja, labda kwa vile ni sikukuu naweza enda nyumbani labda kwa wiki moja mbili, lakini nikirudi nitakuwa mwenzenu. Tutakuwa pamoja.
Wimbo moja, msiseme ati mimi ni mgeni na hakuna mtu yote ako mgeni kwa Mungu. Haya, mtanisaidia kwa kuimba. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema, hata sasa ni wa neema kubwa. Neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Hata maishani mwako ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema. Huyu ni wa neema kubwa. Asanteni.
Karibu na kipawa kizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi wangu wote wananijua, na mimi nashukuru kuna nikaribishwa hapa na mama mwingine hapa kanisani alinitembelea juzi, ingawa pia mimi nilikuwa mmoja wao mvivu sana kuja kanisani, lakini nashukuru Mungu tangu hayo mama uje waombe kule, nilisikia Mungu alinipa nguvu, akanipa ni hata leo sijaamini kama naweza fika hapa. Na mimi nilikuwa ni mtu wa kanisa sana, na nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa napenda ni hata sijui niseme nini. Kwa haya yote niko pamoja na nyinyi, na mimi kanisa yangu ni kwa majina naitwa Margaret Wakio. Na huyu alikuwa amesimama mara kwanza hapa ni brother zangu mdogo wangu. Kwa hayo Mungu awabariki.
Karibu sana. Najua Mungu akiingia ameingia kwa family yote. Amen. Oh. Tunashukuru sana kwa kuwa Yesu amefanya kazi na Yesu anazidi kusifiwa hapa ACK kwa Punda, damu ya Yesu ifanya kazi.
Amen.
Haya, twende kwa tangazo la kwanza ni kwamba fellowship ya Mothers Union bado inaendelea kila Wednesday saa 11 na fellowship ya Archdeaconry iko Mikindani, ACK Mikindani kuanzia saa 8 kamili siku ya leo. Tangazo lingine ni kwamba tarehe 3 ni siku ya Thanksgiving ya shukrani, ile wiki ijayo, na hii wiki ambayo inakuja sasa, hii inakuja itakuwa spesheli. Watoto wetu muko, itakuwa spesheli, tunaita Sunday ya Compassion Sunday tarehe 26 Novemba 2023. Kwa hivyo itakuwa tofauti kidogo. Tangazo lingine ni kuwa tunashukuru wote ambao waliweza kutembea na nasi kuenda door to door. Mungu awabariki. Alafu tangazo lingine, leo ni siku ya Clergy Sunday. Tutakuwa na kikapu ya kubariki mchungaji baadaye kidogo, na mchungaji mwanafunzi Dennis yule pale, tafadhali simama. Wiki ijayo atakuwa ndio ya mwisho kabla aende likizo. Kwa hivyo tutaweza kuweka sadaka ya upendo kwa ajili yake, kwa sababu amehudumu nasi na tunaona matunda mengi mazuri. Asante. Vika wetu bado ako leave na ndio kwa maana hayuko, tuzidi kumuombea. Ushirika wa kila Jumamosi utakuwa kwa ndugu yetu Nation. Ndugu yetu Nation, Yuko nasi hapa ama bibi ama mtoto? Nation? Okay. Hajakuwa hapa lakini tutazidi kuwasiliana katikati ya wiki. Alafu tunashukuru wote ambao waliweza kuja kufanya usafi siku ya Jumatatu. Tangazo lengine ni kuwa wale youth waliokuwa wamesimama hapa wakisifu Mungu, baada ya ibada hii wana youth watabaki, bado tuko na mazungumzo kidogo. Alafu tangazo la mwisho ni kuhusu wanaume. Wanaume leo watakuwa katika kanisa letu la ACK Mikindani kwa luncheon. Na baadaye watakutana kwa ndugu Mtongoi wakati wa jioni kwa fellowship. Na kama pia wanakutana kwa ajili ya kufunga mwaka pale Soweto Church, na mnazidi kukaribishwa kwa kuwa pia kutakuwa na ushirika wa kukula mbuzi. Pia tunazidi kuelezewa kuwa tarehe 4 mpaka 8 Disemba wanaume watakuwa kule sehemu za Kajiado kwa ajili ya fellowship ya wanaume katika nchi yetu yote ya Kenya. Kwa hivyo yule akona ari ya kutuwakilisha, pesa inayotajika ni 8,500. Haya ndio matangazo ya siku hii ya leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesimama kwa ajili ya ile siku tumetangaziwa kwamba ni siku ya kuleta shukrani kwa Mungu wetu, Thanksgiving. Hiyo siku ya tarehe 3 ambayo ni siku tunaitazamia sana. Siku hiyo ni siku ya kila mmoja wetu kuja mbele za Mungu na familia yake, akapate kutoa shukrani zake kwa Mungu, na familia zitaweza kuombewa. Hii ni ibada ambayo inawekwa kila mwaka kabla ya kufunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutulinda sote mwaka mzima. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo kila mmoja mahali hapa, najua Mungu amekuwa mwema kwetu. Tujitayarishe pamoja na familia zetu. Kila mtu anajua yale ambayo Mungu amemtendea. Kwa hivyo kuja wewe mwenyewe, Mungu anene nawe moyoni mwako kwamba mimi hiki ndicho nampatia Bwana kwa sababu ya ulinzi alioachilia mwaka mzima. Kwa hivyo siku hiyo mjiandae pamoja na familia zenu, mupatikane mahali hapa. Mchungaji atakuwa hapa, ataomba na familia zote, na Bwana atatubariki. Na pia siku hiyo tutajumuika pamoja kukula kitu kidogo. Kwa hivyo mani chai tutakunywa pamoja sote tukifurahi kwa sababu Mungu ametulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka. Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Nasikia kusema nikiwa mnyonge kwa sababu najua nimechelewa, mnisamehe. Sisi tumepata changamoto, mali ziliingia kwa mioyo yetu. Mungu atusamehe sana.
Hata barabara ikifungika kidogo tunajipata tumechanganyikiwa. Lakini zaidi si hayo, nimekuwa nimejifundisha kwamba sitaki kufanya kazi Jumapili, lakini shetani amekuwa mwongo. Jumamosi unashinda kumekauka, kuna kazi, lakini Jumapili asubuhi huyu anapiga simu, uniletee, mwingine na wewe uniletee, mwingine niletee. Basi roho, unajua tu sisi bado ni binadamu. Wacha nimkimbizie kidogo, alafu nikimbie niende kanisani. Basi unapelekea huyu, unarudi huyu, huyu anakwambia huku hii umeniletea sio nilikuwa nataka, najipata tena nimeanguka. Haya, si mimi huyo nimechelewa, mmenisamehe. Basi nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na isipokuwa kwa kurudi msalabani na kuomba msamaha si mkamilifu. Ninatamani sana niende mbinguni. Kila siku namwambia Mungu, unipe neema ya kwenda mbinguni. Lakini nitapita wapi kama mambo ni kama haya? Mimi naomba mnisamehe ili nisianguke na mimi niwe safarini. Amen. Nilikuwa nataka niongezee kidogo hayo ndugu Fondo amesema kwamba kunywa chai peke yake ile siku, yaani kuna kuanga na kapilau kimpango. Watu wa pilau oye! Umeona muongei ama siku hizi imetoka fashion eh? Siku hiyo ya Thanksgiving kunakuwa na maneno makubwa makubwa hapa. Sisi tunasimama familia ya Mtongoi hivi na tunakuja na zile vitu tunafanya biashara nazo ili tubarikiwe kama familia na biashara yetu pia ibarikiwe na watoto wetu wabarikiwe, maanake tunakuwa na watoto, si shule zimefungwa sio mambo madogo. Wewe njoo na biashara zako zote siku hiyo hapa, maanake kila mtu anasimama na kikapu chake. Unajua watu wanabarikiwa kulingana na vile wamejitokeza kwa Mungu. Basi wewe usitoke, lakini tunakwambia, unajua mchungaji, ndugu, wale watu wamekaa hapa wanaongea polepole kwa sababu wanaogopa kuunguza watu. Lakini sisi wenye tunakaa huku tunafanya visingino hivi hatuogopi. Ukinguzwa si tumeketi pamoja. Amen. Tunasema tukija siku hiyo uje umejipanga kwa sababu tunataka baraka. We kwako walima, si ndio? Kuna papai imeiva, njoo leta. Utabarikiwa nayo. Mungu atabariki shamba lako. Haya, we mfungaji kuku, hata mbuzi, hata ng'ombe. Huku sijawahi kuona mtu anafuga ng'ombe kwa sababu hamumtolei Mungu ng'ombe. Ukimtolea Mungu kandama kamoja zinajaa. Amen. Leo ni siku ya wanaume duniani, International Men Day. Wanaume wote hoye! Mbona nyinyi hamtaki kushangilia wanaume? Wapi zawadi ya wanaume? Siku ile kunakuwa na Mother's Day huku kila mahali. Leo ni Mother's Day. Mother's Day, mama analetewa maua, anafanywa nini? Kwani wanaume imekuwa haina kazi tena? Leo ni siku ya wanaume duniani. Mwanaume usipopikiwa kuku leo, njoo uniambie. Leo ni birthday ya wanaume, si ndio? Wote, hata kale kadogo kamepakatwa hivi mpaka kapewe sikukuu. Kasipopewa niambiwe hapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sote tupate wimbo wa kukaribisha mhubiri wetu wa leo, nambari 349, 349. Na tuimbe sote. Hizo vitabu ziko pale, nataka kuona leo watu wakichangamka kwa wimbo. Peleleza